Mkeka wa bodi ya ligi kwa maana kamati ile ya saa 72
Mkeka.
Wametoa mkeka wao mzito.
imekutana. Kamati ya saa 72 imekutana
Mkeka.
Mkeka.
Sio jamvi.
hadi mkeka jambo lakini ni mkeka.
Mkeka.
Kwa hivyo tutakupitisha
Sisi tunaelewana vizuri.
Eh?
tunaelewana, naam, tunaelewana vizuri.
Mkeka.
Tutakupitisha kuangalia kilichoandikwa na bodi ya ligi katika
Wale jamaa wamefungiwa bwana.
nani tena?
Au kusaidia kusoma?
Maandishi mengi utayasoma, mimi nataka niyasome mimi haya.
Basi asome.
Basi apitie wewe mwenyewe.
Ujambo lakini Nataka niyasome mimi
Bwana nipo sawa sawa.
Ila yeye kautambulisha mkeka.
mwenyewe. Yeye amesema mkeka kama ifuatavyo. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Februari 10, maana yake ni jana hiyo, mwaka huu, ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya uamuzi kama ifuatavyo. Ligi kuu ya NBC, mechi namba 105, KMC dhidi ya Biashara United, mechi ambayo ilichezwa nyumbani kwa KMC na ikamalizika kwa sare ya 1-1. Klabu za KMC na Biashara United zimepigwa faini ya shilingi milioni 1 kila moja kwa kosa la kufanya vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina. Katika mchezo tajwa hapo juu kwenye uwanja wa Azam Complex, KMC na Biashara zilishindwa kutoka vyumbani kwa wakati uliopangwa kwenye ratiba ya matukio ya mchezo kwa kile kilichoonekana kila timu kusubiri iwe ya mwisho kutoka, sio kukumbana na jini njiani katikati hapo. Wachezaji wa timu hizo walionekana kuchungulia nje ili kujiridhisha kama timu pinzani imeshatoka ama la.
Wanachungulia.
Tukio ambalo lilisababisha mchezo huo kuchelewa kuanza kwa dakika 2.
Na hiyo mechi imekuwa imeenda sare hiyo.
Sasa kitendo cha mchezo kuchelewa kuanza kimekuwa na athari kubwa sana
Mm. Mm-mm.
kwa mdhamini wa ligi kuu ya NBC mwenye haki ya matangazo ya runinga kwa maana Azam TV, kwani kilivuruga kabisa ratiba za matangazo yao. Adhabu hii imezingatia kanuni. Tukio jingine, mechi ya Yanga dhidi ya Mbeya City, Benjamin Mkapa 0-0. Mwamuzi wa kati Hussein Athumani kutoka Katavi na mwamuzi msaidizi namba 2 Godfrey Msakila wa mkoani Geita wameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu katika mchezo tajwa hapo juu uliochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na wakati naenda kusoma tukio la tatu, taarifa ya kufikie kwamba Ahmed Ally ameshaingia hapa studioni. Bwana mzee, ujambo bwana?
Bana, sijambo.
Mambo yanaendaje?
Bwana, mbona unakuja kimya kimya?
Ulitaka na matarumbeta?
Taarifa zako lazima tuwe nazo.
Wala kanzu inakuelepeta hiyo.
Tulitangaza jana kwamba anakuja leo.
Yes, alivyokuja kwa sababu nimekuja ni
Na amekuja ametimiza wajibu wake.
Kaja tu mtu kafika tu kakaa hapo.
akaja nasikia anafikia kafikia si wapi? Mbona unakuwa mtovu wa nidhamu?
Ungeniambia natakiwa niingieje labda. Bwana, rudia hiyo taarifa ya Yanga na Mbeya City.
Hii ishapita.
Yaani ishapita.
Haikuhusu kabisa kabisa. Haikuhusu. Ya kwako ipo inakuja. Utaisikia.
Ni kamati ya saa 72 waambie.
Mwambie pia hapo kwa Yanga na Mbeya City kuna Simba pia na Prison hapo.
Ni kamati. Ndio.
Hataki hiyo.
Ndani yake inakuja hiyo.
Ndio ya hapo.
Basi mwambie atulie kwanza. Bwana, kwanza karibu sana bwana.
Bwana, asante sana, nimekaribia.
Mambo yanakwendaje?
Mambo namshukuru Mungu, mambo ni mazuri ndugu yangu.
Tuliwafahamisha wasikilizaji juzi kwamba ulituomba kwamba utakuja.
Ndio.
Na sisi tukakukubalia. Na tumekukaribisha rasmi kabisa hapa studioni. Tutazungumza mambo mengi sana kuhusiana na mchezo huu wa tarehe 13 uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa taarifa inaendelea kusema kwamba klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kurusha chupa za maji, kuwarushia chupa za maji waamuzi wakiwa wanaelekea kwenye vyumba vya kuvalia mara baada ya mchezo kumalizika.
Mm.
Ule mchezo wa Mbeya City wa bila bila. Lakini taarifa inaendelea kusema klabu hiyo ya Yanga imepewa onyo kali kwa kosa la kuwakilishwa Na maafisa wanne tu badala ya watano kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo tajwa hapo juu. Onyo hili limezingatia kanuni. Inaendelea taarifa kwamba mchezaji wa klabu Young Africans Dickson Job amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumkanyaga kwenye mbavu mchezaji wa Mbeya City
Chadson Ngodi.
Richardson Ngondia, jambo lililotafsiriwa kuwa ni mchezo wa hatari. Nakumbuka ile video ile inatembea tembea pale. Tukio jingine, mechi namba 112 Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Ahmed Ali upo bwana?
Nipo hapa.
Ah, okay sawa.
Usijifanye una chati.
Usijifanye una chat, sikiza vizuri.
Mpaka unajizima data.
Nasikiza.
Na unitazame mimi wakati nasoma huko.
Mbona unafurahia sana Rashidi? Mtu anaadhibiwa wewe unafurahia?
Sifurahi chochote. Sasa hiyo
Nashangaa
Tuendelee Omar Katanga.
Tuendelee ndio namna.
haya mambo ya bahati mbaya tu.
Mechi
Mambo ya bahati mbaya.
Wewe kuna taarifa zingine sio za bahati mbaya.
Aya, tulieni. Mechi nambari 112 Simba na Tanzania Prisons, uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba ikipata ushindi wa bao 1. Mwamuzi wa kati Ahmad Simba kutoka Kagera ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu katika mchezo tajwa hapo juu uliochezwa kwenye Benjamin Mkapa uwanja. Adhabu hii nayo imetolewa kwa mujibu wa kanuni. Umepokeaje hii Ahmed Ali?
Sheria imefanya kazi yake na kamati imefanya kazi yake. Kwa hiyo ukienda kinyume na kanuni, ukishindwa kutafsiri sheria, ni lazima sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo tunampa pole Ahmad Simba, lakini inakuwa ni funzo kwake na funzo kwa wengine kuwa makini zaidi kwenye mechi zao.
Aha. Sawa. Taarifa nyingine hii sasa inahusu, ngoja niweke vizuri maana zinanichanganya hizi bana. Taarifa zikiwa
Sasa kuchanganya mpe Rashid Seif asome.
nyingi nyingi. Hebu soma inayofuata hapo mzee. Baada ya hii ya kumalizia hii.
Yeah.
Okay.
Inayofuata ni ipi?
Shida Mwarabu anatumia simu ya ajabu.
Taarifa nini?
Endelea.
Endelea,
Taarifa inayofuata ni matukio kwenye mikutano ya waandishi wa habari, wanahabari.
Matukio,
Kwenye mikutano ya waandishi kwenye mikutano ya wanahabari.
mikutano ya wanahabari.
Umefanyaje?
Aha.
Nasema hivi, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli na Haji Manara wametozwa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kuwashutumu waamuzi wa ligi kuu ya NBC kupitia vyombo vya habari. Bumbuli na Manara walizungumza na wanahabari Februari 8 2022 kwenye ukumbi wa mikutano wa klabu ya Yanga ambapo waliwashutumu waamuzi wa ligi kuu kwa masuala mbalimbali walioyashushia na upendeleo, walioyahusisha na upendeleo, wakitaja matukio kadhaa yakiwemo kuongeza dakika nyingi zaidi kwenye muda wa nyongeza katika michezo ya klabu ya Simba. Kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mpira wa miguu, mtunza muda katika mechi ni mwamuzi pekee. Hivyo kamati imetoa onyo kali kwa wote wenye tabia ya kuhoji swala la nyongeza katika mechi za ligi.
Aha. Wamepewa adhabu ya kulipa shilingi
500,000 kila mmoja na onyo kali.
500,000, hiyo ni milioni kwa wote wawili
Kwa pamoja yote ni milioni, huku 500,000 huku 500,000.
Na huku 500,000. Oh.
Kosa lao ni kuhoji, kuwashutumu waamuzi wanaongeza dakika nyingi kwenye mechi za Simba.
Kwenye mchezo mechi za Simba.
Na Katanga hapo kuweka sawa.
Ndio.
Hilo onyo kali ni kwa wote wenye tabia ya kuhoji dakika za nyongeza. Wote.
Wote sio hao wawili tu.
Sio wawili tu.
Wote wenye tabia ya kuhoji dakika za nyongeza. Au sijui Zilikuwa 3 zimekuwa 5.
Lakini hii taarifa imetaja watu wawili tu.
Utatoa 500,000. Taarifa mwisho imesema
Mwisho nimesema wote.
Imesema kwa wote.
Imetoa onyo kwa wote wenye tabia ya kuhoji dakika za nyongeza.
Wote.
Kwa hiyo kabla hujaingia matatani unatoa onyo.
Sio Katano wamekaa hapo sijui ile mechi sijui ilikuwa dakika 3 zimeenda 6, 500,000 andaa.
Kwa hiyo ukitaka kuhoji kwanza unaangalia mfukoni kwako.
Ipo.
Unayo.
Kama ipo unahoji.
Kama mzigo hamna,
Unayo.
Kama hamna kaa kimya.
kaa kimya.
Hey!
Usije kaanza kulialia hapa tukuchagie.
Kwanza ujisachi kwanza. Ipo? Unazihesabu zimetimia hizi?
Hizi dakika zilikuwa 3 lakini zimefika 7. Unayo?
Yaani hiyo ni sawasawa ukiona panya na mdhihaki paka. Unajua kuna shimo pembeni pale. Kwa Ahmed Ali, mkeka umekwisha.
Kwa hiyo mkeka umekwisha.